Ushoga umeota mizizi katika maeneo yetu. Kijana anapoanza tabia hii ya ushoga akiwa ameanza utotoni, ni vigumu sana kuiacha, anakuwa ni kama addicted. Watu wa masuala ya saikolojia wanafahamu. Kwa hiyo inafika sehemu anajikubali kwamba yeye ni shoga na anaona fahari kama yeye ni shoga. Haitoshi tu kuwajua ni kina nani na majina yao ni kina nani, wale wameshakuwa victimized, lakini ni muhimu kukawa kuna mpango wa makusudi kabisa wa kuhakikisha kwamba tunakabiliana na tatizo hili na tunakata mizizi yote inayopelekea mambo kama haya. La sivyo, tutakuwa kazi yetu kupambana na matokeo, lakini chanzo kinachosababisha matokeo yale tumekisahau au tumekiacha. Na inawezekana jambo lile likawa linajiendeleza siku hadi siku na idadi inazidi kuongezeka. Kama jamii haitachukua hatua za makusudi na kama serikali haitatafuta sababu za msingi zinazopelekea kwa hali kama hii kuenea katika jamii yetu, kusema kweli tusitarajie kitu kingine, ndugu zangu, taifa linateketea.
يملأ الآفاق ونور يبعث الأشواق، وفيه محاسن الأخلاق